Ndo kombe la Simba la FA wale wanaoshindwa.
Hilo kombe poti.
Mtoto pochi, mtoto wangu Rabiati, Rabiati ndo kombe aliokuwa anajisaidia, linanuka kishenzi mwanangu, ndo kombe la Ahmed Ally, msemaji mkuu wa Simba. William, njoo chukue kombe lako la FA, nimepewa na TFF. Hili ndo kombe lao. Sisi tukiwa tunainua kombe la FA, wewe utainua hili au kinu cha kutwangia visambu. Umeshatoka kwenye FA, lakini kombe lao ni pochi la watoto la mabebi.
Watakupiga?
Watanipiga wao. Utani wa jadi na bitu watanie ili wawe na hasira, wameshatoka. Nikikupa unaninusu utadondoka hapa. Kombe la Simba la FA. Ila hapa hapa kuna mtu anafanya.
Shetani unakonda sana kwa ajili ya Simba vipi?
Mimi nakonda wakati na nenepa. Mimi nishasema hivi. Hii ni nini?
Mwanangu leo nimeona umekuja na ndinga.
Nimekuja na ndinga, nimekuja na William, nataka kufanya interview. Hii ni gari ya William. Hii ni gari tunaolia bata sasa hivi. Deki tunakula bata kwa ajili ya Da Young Africa. Sasa sikiliza niwaambieni kitu. Ya Simba inavyozidi kufeli, mimi napata maisha. Sasa hivi nimenunua gari na bodaboda. Nimeoa wake wawili kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Viongozi wa Simba, asanteni sana kuifanya Simba iwe mbovu, mimi nazidi kutajirika. Ndugu zangu, wake zangu, siku mkiona Simba inaanza kufanya vizuri, msiniombe pesa. Na kuwa maisha sina. Riziki yangu mimi iko kwa Simba kuwa mbovu. Yeah.
Na huko kwenye ligi vipi? Nafasi ya kwanza ya pili unaionaje?
Ada Young Africa kakaa kileleni. Azam yuko nafasi ya pili, Simba ya tatu. Dada, kwa kikosi cha Simba kilivyo kibovu, nitoe hadi.
Toa ahadi.
Simba akamate nafasi ya pili, nitoe hadi.
Toa.
Omawe, hii hapa, hii hapa, hii hapa. William wa Simba, William. Kinyago, Kinyago, William, hii hapa, hii hapa. Dada, naombieni ukweli. Washabiki wa Simba wote naomba mnisikilizeni kwa makini. Na hii ahadi itekelezwe, isipotekelezwa wananiogopa. Simba ikikamata nafasi ya pili. Simba ikikamata nafasi ya pili, naomba washabiki wa Simba wanikamate kwa nguvu, wasiniogope. Wanunue super glue hizi tatu. Hizo super glue wasichukue wachomoe. Alafu kwanza wanase fanye nyee, wachukue ile super glue waniweke kwenye kale katundu ka mashine. Waiminye. Waiminye we ya kwanza. Waweke ya pili, waiminye ya pili, ya tatu kwenye kale katundu ka mashine. Alafu wakimaliza wachukue ile sindano waiweke kwenye moto. Sindano hiyo ya mnyakondo wachomeke kwenye katundu ka mashine. Alafu akimaliza ile mashine waibane. Waibane ili super glue igande. Na Jamhuri ya Muungano ya serikali ile tuletea amani mpaka sasa hivi natuletea amani. Ikifika pale amani iweke pembeni, isiingilie. Iache washabiki wa Simba wanipe hiyo adhabu. Kama Simba atashika nafasi ya pili kwenye ligi.
Hivi kinakufanya uamini kwamba nafasi ya pili sio kwao?
Ni ubovu wa Simba. Jana wacheza mpira gani? Wanabahatika kumfunga na Mungu, baadaye na Mungu anakuja kurudisha. Simba mbovu. Simba haina chochote. Mungu asante sana. Mwenyezi Mungu, dua zetu zoomba karibia miaka mitatu tunatoa masadaka, tunafanya nini? Tunaenda kwa Baba, tunaomba Simba iwe mbovu sisi tutajirike. Sasa hivi Simba imekuwa mbovu, alhamdulillah. Viongozi wa Simba tunawashukuru sana. Viongozi wa Simba alhamdulillah. Asante viongozi wa Simba kuifanya Simba iwe mbovu sisi tutajirike. Nimenunua mpaka gari.
Nikajua unataka kulia. Leo mnacheza na Tabora leo.
Na Tabora. Sasa kanyaga. Leo FA Tabora kama chezei tano anapigwa 4. Gwede pale pembeni. Limguu limoja la Gwede ni sawa sana kikosi chote cha Simba. Kuta la leke zake mwanangu wazizikia akiingia pale afu Diara. Yo mawe. Chonka bonyenya baya boma jo. Hii ndo Yanga. Yanga tuna raha mwanangu. Sasa nataka niongee kitu. Dada, hii clip itembee. Kuanzia sasa hivi clip itembee. Washabiki wa Simba, najua mnamjua Ozu. Ozu anaishi na Wema Sepetu. Siku Ozu akimpa mimba Wema Sepetu, Wema Sepetu akajifungua mtoto, mwaka huo huo ndo Simba itachukua ligi ya ndani.
Kwa maana kwamba nataka kusemaje?
Au nirudie? William, nirudie wa Simba. Narudieni tena. Ozu msanii anaishi na Wema Sepetu. Siku Ozu akimpa mimba Wema Sepetu, Wema Sepetu akajifungua mtoto, mwaka huo huo ndo Simba atachukua ligi ya ndani.
Mimi nataka tuongelee Yanga yako. Leo mkitandika utasemaje? Kwa sababu umejiaminisha kabisa ni vipi kama kupoteza yani.
Kwa kikosi nilichokisajili kikubwa cha Da Yanga Africa. Usajili wangu ni wa B8, B10. Alafu huyu Tabora kasajili milioni 100. Leo anapigwa 4 yani Chamanzi. Yaani atake asitake na mbomoa.
Naingia kwenye fei. Yeah. Hakuna mimi, hakuna mtu woyote au niongee kingine?
Hapana, nataka kuongelea kombe ambalo mtani wako amechukua. Achana na hili kombe la Muungano. Mbona nyinyi wananchi hamkushiriki? Vipi? Hamjatamani na nyinyi pengine mngekuwa mmetoa lile kombe?
Unajua utaratibu wa huko mimi sijaujua, lakini da Young Africa ukione imekataa kwenda kule, tulikuwa tuna kidogo tuna majira majani hatuja nani, lakini kwa kuwa ilikuwa ni nchi ya Tanzania tumewakilisha Simba na nani na Azam. Kwa kifupi Simba kachukua lile kombe, sisi wana Yanga tumefurahi kitu hiki, kwa kuwa watu wa Simba singechukua kombe wote wangekufa. Kwa kifupi tumoyo tumoyo tumeamka, lakini ni bado Simba ni mbovu. Mimi nawaambiaje washabiki wa Simba waangalie na nini Real Madrid, washabiki wa Real Madrid walienda wakampiga nani huyu alioimba nani huyu alioimbaga mama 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 nani huyu hapa Tupac, wakamnyang'anya macheni manini, wakauza wakashajili wachezaji. Sasa washabiki wa Simba, Diamond Platnumz kwenye mwili wake anazidi ya mabilioni, ana macheni zaidi ya matrilioni, kameza dhahabu. Sasa washabiki wa Simba, nendeni mkamvamie Diamond Platnumz, mkampige mavisu manini, mumnyang'anye yale mapete yani yale macheni mkamnyang'anye nini, mkamnyang'anye macheni. Ana kikuku milioni 800, kavueni kile kikuku, pigeni makofi, toboa toboa visu, mchukue yale macheni muende Uingereza muuze zaidi ya bilioni 300. Mkitoka kule mwende mkasajili wachezaji. Yaani jitu kama Diamond lina macheni macheni.
Simba wana hela kusajili wachezaji?
Simba ana hela. Simba ana hela, ndio maana waambiaje washabiki wa Simba waenda wakamvamia Diamond Platnumz, wakampige mavisu, watoboi tumbo. Diamond cheni yake moja zaidi ya bilioni 300, zaidi ya matilioni. Yani Diamond kachafuka chafuka huko ovyo, ni madilioni. Waliminya, walipige roba, walinyang'anywa waende kule Uingereza wakauze yale macheni, yale macheni wayalete, waende wakavunje mikataba kule sui Kongo wapi, wakasajili. Bila hivyo eti Harmonize linakaa kabisa lina mcheni eti oya oya jeshi lina mcheni, kalipigeni roba mnyang'anye ile cheni ya Harmonize ni zaidi ya bilioni 500, kauze mkasajili wachezaji, hamna wachezaji. Hey.
Bwana tukutane Chamazi bana.
Yeah. Hili ndo kombe la Simba la FA Baba Labiati. Baba Emediali William Kinyago, njoo mchukueni kombe la FA mulipeleke kule Kariakoo. Wana Simba wote mshafeli. Baba Labiati.
Msako wa Bingwa 2024. Wakilisha kitaa.